Unaenda wapi baba eh?
Kwani nyinyi watoto wa Mzee Kala mbona mna hila sana? Upige mswaki huku ukaenda katembee kule. Tumeshakugombana nyie kila siku. Au ndio uchoo mnaojivunia nyenzetu?
Wewe mama unasemaje? Yaani hiyo ndio namna ya kusema za asubuhi?
Baba Shani, Baba Shani. Njoo uone huku.
Eti bwana muda. Hawa si ndio mpaka umeishia pale kwenye nani nini mpera pamoja na ile chembe letu la zamani, si ndio? Sasa mbona wameingiza tena huku kwenye eneo letu miguu yao imeingia ndani huku? Eh? Damoda kweli?
Wewe unaongea nini? Halafu nisikilize ninachokwambia juu ya hili, litatufikisha pabaya.
Kivipi sasa?
Ndio nakwambia ukae ukitambua hivyo kwamba juu ya hili litatufikisha. Halafu wewe, hebu sikilize, wewe mtoto mdogo sana wewe, unapatapi jeuri ya kuzungumzia habari ya mipaka ya viwanja hivyo? Umeitoa wapi wewe? Wewe unazaliwa unaingizwa jando, tunakuona leo unaongea nini? Unaongea nini wewe?
Wewe unabishana nao nini kwani? Hebu avute kwanza. Ina maana wao tujui au hebu avute kwanza. Eh? Au sisi leo tuna kazi nao hao. Yaani nyinyi mmezoea kumuonea huyo mzee Kikala. Sasa sisi hatukubali, sisi ndo walisi wake, hatukubali. Umeelewa? Mashavu nisogeze kule, nisogeze.
We Mwadawa, acheni fujo, tuongee kwa kuelewana eh? Jamani,
Kumbe mzee mwenzangu upo bwana, wanao wanaleta chokochoko za nguvu.
sikuwa naelewa mnabishania nini.
Utaelewa nini? Wakati mwatuma mwenyewe watoto wako. Mnapenda hila sana na majirani nyie.
Hey, shemeji, unanishtumu nini?